Na mtazamaji, hapo ndipo ninapokamilisha taarifa zilizogonga vichwa vya habari humu nchini, na ni dakika 15 zimekatika ndani ya saa 1 asubuhi ya leo. Hii ni Kudzacha. Kama nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba siko peke yangu studioni. Kadzo Mongela yunami, Mama Maliwaza yunami, vile vile Mwamkondo Rashid Mwamkondo yuko hapa ndani ya studio tayari kulivalia njuga swala zima la mazungumzo ya siku hii ya leo. Lakini kabla tuende huko, Mwamkondo, naambiwa tudurusu magazeti tuone kuna nini. Najua taarifa nyingi ama magazeti mengi yameipa ile taarifa ya Azimio la Umoja pale Kasarani kuwa iliyokuwa na kipaumbele, walioipatia kipaumbele. Sijui kama una gazeti gani, manake mimi nikiangalia hapa kama nilivyokujuza ni kwamba naona wameweka ratiba ya mpango wa leo ya sherehe hii ama hafla hii ya Azimio. Saa 12 hadi saa 2 ndio yale malango makuu basi yataweza kufunguliwa kwa watu kuingia wakiangaliwa angaliwa pale na maafisa wa usalama. Saa 2 na dakika 10 naambiwa sherehe yenyewe itakuwa inaanza. Alafu saa 4 mpaka na dakika 20 mpaka saa 5 na nusu itakuwa ni kutumbuizwa pale kwa waliofika. Kadamnasi ambayo itakuwa imefika pale katika uwanja wa Kasarani itakuwa inapata kutumbuizwa kuanzia saa 4 na dakika 20 hadi saa 5 na nusu. Kisha saa 5 na nusu yenyewe basi Raila Odinga atakuwa ni mwenye kufika pale. Saa 5 na dakika 45 itakuwa wimbo wa taifa utaimbwa, kisha ufuatiwe na maombi, alafu tena tumbuizo lengine likifuatwa hapo. Alafu kuna kanda yake aliyekuwa waziri wa taifa la Kenya Raila Amolo Odinga ambayo itachezwa, kanda ambayo itakuwa inaeleza matukio ama maswala aliyoweza kuyafanya humu nchini. Alafu pia ataweza kutakuwa na kutambuliwa kwa wale wageni waheshimiwa waliofika, na vile vile saa 7 na 35 kutakuwa na tumbuizo lengine. Alafu kisha saa 7 na 40 hadi saa 8 na 15 basi itakuwa kuna tolewa zile speeches na wale wageni watakaokuwa wamefika pale. Mwamkondo, upande wako.
Na naona vile vile pia Kamche ni kwamba runinga ya KBC Channel 1 itakuwa moja kwa moja kutoka pale kuweza kutupambia mambo yatakavyokwenda. Mtazamaji, kama alivyoamba mwenzangu Kamche Menza, hii ni Kudzacha, na kama kawaida miongoni mwa wasanii ambao wataperform kule Kasarani ni sisi hapa. Mimi ni msanii naitwa Sipangwingwi, na sisi kama Kudzacha hatupangwingwi. Kwa sasa basi, karibu katika kudurusu durusu magazeti. Wenyewe wasema kwamba ni uchambuzi wa magazeti na maswala nyeti, na mimi hapa Kamche na mtazamaji ninayo nakala ya The Star ambapo nitakuwa naangalia taarifa kadha wa kadha kabla ya kuweza kuchukua mpira kuweka chini na kumpigia pasi Nyerezi mtoto wa Mungela upande wangu wa kushoto. Kwenye gazeti la The Star ukurasa wa 12, mtazamaji, kuna taarifa ambayo imegonga kichwa cha habari ni kwamba mwanamume mmoja aliyefanya mapenzi na ng'ombe sasa atahukumiwa kifungo cha miaka 4 baada ya miaka 7. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 23, mtazamaji, kwenye gazeti hili la Star ukurasa 22, alifanya kitendo hiki mwaka 2009 na akaona kwamba hii adhabu amepewa miaka 7 ni mingi, akaweza kukata rufaa, na kwa kweli rufaa yake imeweza kuzaa matunda kwa sababu tarehe 2 mwezi huu Jaji Edward Muridhi kule Meru alisema kwamba kidogo hii hukumu ilikuwa nyingi sana, miaka 7. Lakini hata hivyo, mtazamaji, idadi ya wanawake duniani ni kubwa kuliko ya wanaume. Wanawake wote wanaohitaji stara wakose, uende ukachukue kitoweo cha ng'ombe. Taarifa hiyo msikilizaji utakuwa unaipata vizuri kwenye gazeti hili.
Mwamkondo, kabla upitishe pasi kwa Kadzo, huyo ng'ombe alikuwa mume ama alikuwa mke?
Sasa hapa kwenye hii taarifa ikuandikwa huyu ng'ombe alikuwa mume wala mke, lakini ikawa alikuwa mke. Wewe Kamche unaweza muingilia ng'ombe mume, atakupiga. Vile vile pia mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ambayo imeangaziwa kwenye hili gazeti nililonalo hapa ni kitendawili sugu cha Raila Odinga. Je, ni nani atakayemtaja kuwa running mate wake? Wengine wanasema kwamba kwa sasa yoyote ambaye anataka kuwania urais na anataka zile kura za Mlima Kenya, basi mpaka awe na umakini wa kuchagua naibu wake wa rais. Sasa hapa kwenye hili gazeti la The Star kuna watu kadha wa kadha wameweza kuangaziwa hapa kwenye hili gazeti kwamba huenda kidogo wakawa ndio ma running mate wa Raila. Wanasema running mate question, is there a dream ticket? Na naona hapa kumeangaziwa aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho la soka na wakati mmoja mbunge wa Gatanga Peter Kenneth, Vilevile pia ameangaziwa hapa aliyekuwa wakati mmoja waziri wa sheria na maswala ya kikatiba na kiongozi wa NARC Kenya Bi Martha Karua, anaitwa Iron Lady. Vilevile pia naona hapa kwenye gazeti hili limechora picha ya waziri wa afya Mutahi Kagwe. Vilevile pia kumechorwa picha ya gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, na vilevile pia kumechorwa picha ya gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi. Ni kiakayaka hichi mtazamaji, kwa sababu ukiangalia mkoa wa Magharibi ambapo pia Raila amekuwa akienjoy ufuasi mkubwa sana, wao pia wanataka share. Wanasema endapo Wycliffe Oparanya hatasimamia urais, basi pia wao wanataka wapatiwe hiyo nafasi. Ukienda pwani ya Kenya, wanasema kwamba gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amesimama sana na Raila Odinga, anafaa apatiwe hii nafasi. Ukienda eneo la Nyanza kule Kisii, nao wenyewe wanakuambia kwa vile sasa serikali ni ya muungano, si Matiang'i pia apate hii nafasi. Hiyo ni taarifa msikilizaji, ambayo pia vile vile pia imeweza kuangaziwa sana katika gazeti hili. Na taarifa nyingine hapa ambapo unaiangazia mtazamaji ni ya kuhusiana na Jaji Said Chitembwe. Huyu ni jaji ambaye amekumbwa na sintofahamu nyingi sana. Hivi majuzi kumekuwa na zile Sonko leaks, ni taarifa ambayo imeangaziwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la The Star. Alikuwa na juhudi nyingi tu sana akiomba mahakama kwamba kidogo hii kesi yake isisikizwe, kwa sababu kuna watu walipeleka malalamishi kwamba afunguliwe mashtaka, na hivi ni kwamba basi juhudi zake za kuweza kublock mahakama kuweza kusikizwa kwa kesi hizi zimeambulia patupu, na ni kwamba sasa wale waliopeleka rufaa wameambiwa wanaweza kuendelea mbele. Kwa hiyo ile tume ya maadili ama tume ya kuajiri majaji Judicial Service Commission, sasa mtazamaji itaweza kumpiga msasa Jaji Said Chitembwe. Hizo tu ndo baadhi ya taarifa ambazo zimeangaziwa katika gazeti hili. Labda tu kwa sasa mtazamaji, nipige upande wa pili, Kadzo Mwongela tuambie na yeye ana nakala gani ya gazeti na taarifa zipi ambazo zimeangaziwa kule kwako Kadzo Mwongela. Kadzo Mwongela, asante sana Kadzo Mwongela.
Basi hiyo naichukua kichwani naipepeta kidogo. Nikiangalia mtazamaji, gazetini ambayo gazeti ambalo niko nalo mkononi ni gazeti The Standard, na kama vile alivyotaja Kamche ni kwamba vichwa vyote ama taarifa kuu katika magazeti yote makuu asubuhi ya leo ni kuhusiana na lile nitaita mkutano ambao ni Azimio la Umoja. Lakini mwandishi katika gazeti hili mtazamaji, The Standard, amechukua ama ameangalia mtazamo tofauti, kichwa kikuu kikiwa How NASA turned into a blessing for Raila. Wanazungumzia nini? Pale ambapo muungano wa NASA uliweza kuvunjwa, basi ilikuwa ni baraka sana kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga, kwa sababu kulingana na mkataba ule pale ambapo aliweza kuwania kiti cha urais mwaka 2017 na akashindwa, basi kulingana na sheria ama katiba ya muungano ule hangeweza tena kugombea kiti cha urais. Lakini kwa kuwa muungano ule uliweza kutengana, baadhi ya wakuu wakaenda na kutengeza muungano wa OKA, basi ameweza kubahatika, maanake kwa mara ya tano ataweza kujitosa ulingoni na kujaribu kuwania kiti cha urais. Kumbuka sasa hivi kwenye mitandao trending at number 1 ni Azimio la Umoja, wengi wakisema kwamba kwa sasa anastahiki kuwa rais katika jamhuri yetu ya Kenya. Kumbuka kwamba siku ya Jumapili tutakuwa tunaadhimisha siku ya Jamhuri. Inamaanisha nini kwako wewe mtazamaji pale nyumbani? Maandalizi yako kivipi? Mwaka huu una lipi la kusherehekea pale ambapo unasema ni Jamhuri? Kwa hivyo ni maswala ambayo tutakuwa tunazungumzia hapo baadaye baadaye kwenye kipindi Kudzacha. Vile vile mtazamaji, taarifa nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti The Standard kutoka kurasa ya kwanza, Ruto storms Kalonzo staff takes aim at ODM, kuhusiana na ule mkutano ambao ulikuwa katika maeneo ya Ukambani. Taarifa hiyo kwa kina iko katika kurasa la 8. Lililonipunga zaidi ni nukuu ambayo aliweza kusema naibu wa rais: "This time around I have come early to woo you against the man of Proverbs who has wasted your son's time until he is exhausted." Swali langu ni hili. Kwa nini katika siasa, na nitauliza wenzangu kabla ya kumalizia na taarifa mwisho ili tuweze kuendelea na ratiba ya leo. Kwa nini wanasiasa hawezi toa tu sera zao bila kuingililiana? Kwa nini usitoe azimio lako la kitilile ukasema kwamba mimi nitafanya 1 2 3 na nisipo basi muweze kufanya 1 2 3? Kwa nini siasa za Kenya siku zote ni za kuingiliana? Oh, bottom up, oh, yule mtu wa vitendawili. Nianze na wewe.
Wajua Kadzo, umekuja na swala zuri sana, na ni hapa ambapo Siasa zetu za Kiafrika na hususan wa Kenya zinapotea, kwamba mgombeaji wa kiti chochote, iwe ni ubunge, uwe ni useneta, badala auze sera kwa mwananchi ama kwa ule mpiga kura, yeye lake kubwa ni kuweza kushambulia wapinzani wake. Lakini wacha tu nikupatie mfano hai, Kadzo. Wewe ni msichana mrembo, si ni ukweli Kadzo?
Halo.
Sasa imagine mimi nakuvizia na mwelekezi wetu Mato pia anakuvizia. Kwa hiyo ni mimi nikija kwako nikwambia yule Mato ajua nini? Ana mapungufu kadhaa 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 kadhaa. Na wewe utamuona kumbe sie. Mato naye akija kwako Kadzo atakwambia yule Mwamkondo ana mapungufu kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo siasa ni kama wanawania mrembo fulani, kila mmoja yamtaka yule mrembo. Kwa hiyo wewe ukenda usiende hati mimi nitakununulia Mercedes Benz. Mwambie yule jamaa bana ni mgumu, ni mgamu, hatoi kitu, yule hapangui ngui, yule achana naye.
Lakini unajua inategemea ni demu gani ambayo unatongoza. Labda kwa Kamche mambo hayo ya kusema oh fulani hafai vinakwenda. Lakini kwa Kadzo bwana ni vitendo vifanye. Hiyo Mercedes kainunue kweli ama ni nyumba kainunue kweli.
Sasa umekuja na nukta nzuri, ni kweli yategemea. Sasa huyu mrembo ni wewe mpigaji kura. Huyu amekuja hapa, kama alikuwa anasoma taarifa nyingine hapa, mama anasema kwa miaka 58 hajawahi ona maji ya mfereji, miaka 58. Sasa mtu ndio anakuja, badala umwambie huyu mama ni vipi atakapopata maji, anaambia jamani, sasa ile mtu wa kitendawili anakuja anatupigia makelele makelele. Sasa ndio siasa za Kenya. Nafikiri twafaa tutoke huku. Kenda uza sera, chaguliwa. Mimi iko siku nitakuja kusimamia urais na nikisimamia sitasema sijui Kamche ana itilafu ino wala Maliwaza na ile. Mimi nitasema sera zangu, nichagueni na sera zangu. Kama sera zangu mbaya, mwenyewe nitarudi nijifunike duvet Kadzo.
Na shukrani sana Kamche, sijui kama una la kuongeza.
Lazima watu wachafuliane majina, manake mkizungumza kuhusu sera, kama kwetu wakianza kusema oh, nitawaletea maji safi, nitawajengea barabara, tumeyasikia, yametajwa. Sasa ukisema vile utakuwa pia wengi wanaona tumeambiwa, sema tueleze mambo mengine. Sasa waheshimiwa nao wanaona nikikuwa nikiwaambia hivi pengine naweza kuwa nazungumzia mambo ambayo wameyasikia kwa muda mrefu na hawatimiziwi. Sasa mimi sitaki kuzubaa hapa kwa sera peke yake. Nataka nichafulie jina yule mwingine, waone upande mbaya wa yule mwingine. Pengine wakiona ubaya wa yule upande ubaya wa yule mwingine, basi watanikubali mimi. Lakini kuchafulia na jina, siasa wasikia ni mchezo mbaya. Tangu lini siasa kwa mchezo msafi? Wewe mwenyewe ukiingia pale kama ulikuwa mtu mwaminifu, sijui kuna shetani gani, sijui kwafanyika nini, lakini wabadilika tu, wakuwa waanza kwa muongo, wapeana sera za uongo, waanza kwenda mikutano, mara umechelewa, wapeana excuses za uongo. Kwa hivyo siasa kama mnavyosema ni mchezo mchafu, basi utaona kuna aina zote zile mnazosema kama ni dhambi, kama nini, lazima ziweko pale katikati. Lakini akili kichwani kwa yule nani, yule mpiga kura, ujue umeambiwa, manake wote watakuja na zile sera moja. Sasa leo tumemsikia Mwamkondo anasema atatuletea maji, kesho tutamsikia Kadzo anasema atatuletea maji, Mama Maliwaza naye hata sisi tuachoka. Sasa zile siasa chafu chafu pale pia ni za kuchangamsha mikutano, mimi ukiniuliza. Lakini sasa zenyewe mchezo mchafu. Watarajia nini Kadzo? Waweza enda pale na jina safi, waweza enda pale na jina safi.
Kwa hivyo ni kasumba yetu kama wapiga kura.
Kadzo, ukienda pale kama wewe ni mpole, hautaweza siasa. Hautaweza siasa kama utakuwa mpole. Lazima uende pale uwe kama ngangari, uonekane wewe wajua kuongea. Lakini ukienda pale mpole, wapoteza.
In short, wanaambia I should keep my day job. Haina neno mtazamaji, tukisonga mbele. Kwa taarifa yangu ya mwisho kabisa kwenye gazeti The Standard kurasa ya 19, mtazamaji, sijui kama ulijua leo ni siku ya kimataifa ya kuadhimisha haki za binadamu ulimwenguni, na ni siku ambayo hapa Kenya ni ya muhimu sana. Kumbuka kwamba tuko na miezi ngapi? Kama saba unusu kabla ya kuingia katika uchaguzi za mwaka 2022. Na kulingana na hii siku, basi leo ni siku ya muhimu sana. Kisa na maana ni kwamba kumbuka mwaka 2010 tuliweza kuchukua katiba mpya, na katika ile katiba, mtazamaji, imeweza kutoa vipengele vingi ambavyo vinaashiria ama vinapigia upato haki za kibinadamu, haki zako kama Mkenya. Lakini kwenye ile ile katiba, mtazamaji, kuna vipengele vingine ambavyo vimepelekea haki za kibinadamu kuweza kukiukwa. Kumbuka pale ambapo tulienda katika uchaguzi wa mwaka 2017, alafu uamuzi ukaweza kubadilishwa. Tuliweza kuona rabsha katika maeneo mbalimbali, watoto waliweza kumia. Kumbuka ile kisa ya Baby Pendo katika maeneo ya Kisumu, na haki za wanawake wengi.
Vile vile na watoto na vile vile wanaume viliweza kukiukwa. Kwa hivyo sasa hivi ni wakati mwafaka zaidi kuweza kuzungumzia swala hili la haki za kibinadamu, maanake ni wakati ambapo tunaomba ndio kuwe na usalama, na vijana wanaraiwa sana kwamba zaidi wao ndio huwa wanatumika katika kuzua rabsha hizi katika mitaa hususan ya mabanda ya Kibera, Mathare. Kwa hivyo ni wito tu kwa vijana kwamba mwaka ujao, mwaka 2022, pale ambapo tunaenda katika uchaguzi, tuende kuchagua wanasiasa watakaotufaa kulingana na zile sera ambazo zimekupendeza wewe kama mtazamaji pale nyumbani. Alafu ukimaliza nenda kwako kafatilizie kwenye runinga. Iwapo hutarithishwa na yale matokeo ambayo yataweza kutolewa, kuna mbinu za kuhakikisha kwamba sauti yako inasikika kupitia mahakama zetu, na ni muhimu kujua pale ambapo kunaungua, twaungua sote, si mtu mmoja anaungua. Kwa hivyo ni wito tu kwa vijana kwamba mwaka ujao wasikubali kutumika vibaya, wakizingatia swala zima la haki za kibinadamu. Kamche, sijui kama una taarifa nyingine ama tuende moja kwa moja katika mada asubuhi ya leo.
Taarifa nyingine ilionayo hapa pengine tu ni kuipatia kongole Jamhuri ya Tanzania kwa kuadhimisha miaka 60 tangu kupata uhuru. Tunafahamu kwamba Rais Uhuru Kenyatta pia yuko kule akijumuika na marais wengine akiwemo Rais wa Rwanda Paul Kagame, Filipe Nyusi wa Mozambique, Azali Assoumani wa Comoros na pia vile Waziri Mkuu wa Democratic Republic of Congo ambaye ni Sama Lukonde. Kwa hivyo ni sherehe zile ambazo zinafanyika kule Tanzania na tunapatia kongole. Tunamwona Rais Suluhu Hassan pale akisema kwamba ataendeleza zile sera ambazo zilianzishwa hata na yule Rais John Pombe Magufuli ambaye alifariki, alafu kisha Suluhu Hassan akachukua awamu yake ya kwanza. Tupumzike, lakini baada ya muda kidogo tunarudi na mambo bayana.